Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo, mkiwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tunamshukuru Allah tabaraka rahmani. Tupo kijiji cha Kipupuru, ndugu zangu, kijiji cha Kipupuru. Waislamu wenzetu na ndugu zetu wanaswali katika mazingira haya pamoja na wakina mama wanaifanya ibada aliyakuwa katika hali kama hii. Waislamu ni wengi, lakini kwa bahati mbaya msikiti, madrasa na kisima hakuna kabisa, yani sio kama, yani hakuna kabisa. Kwa hiyo ombi lao kubwa ndugu zetu hawa, kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani, wanaomba msikiti, wanaomba na madrasa. Watoto wapo, lakini hawana sehemu ya kusoma dini, hawana sehemu ya kuijua kitabu cha Allah tabaraka rahmani, pamoja na kisima. Ndugu zangu, kama mnavyoona kuna ndoo hizi za maji, au akina mama wanapata wakati mgumu sana kutafuta maji mbali kuleta hapa msikitini kwa ajili ya matumizi yao. Inshallah nipo na imamu, nipo na shekhe hapa, kwa dakika moja mbili atasema na sababu anazozipitia hapa kijiji cha Kipupuru. Karibu shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Muhammad Ali Mkenda, nipo katika kijiji hiki cha Kipupuru. Basi inshallah kwa uwezo wa Allah tunaomba kama kuna wafadhili wanaweza kaiangalia hali hii tulionayo. Kwa kweli tuna shida msikiti hapa kama mnavyoona, tuna shida madrasa, watoto tunao, na mimi najitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini bado Allah hajafikisha kuweza kupata mazingira ya wafadhili, na kama kuna waumini, kuna Waislamu ambao wanawaangalia watu wa hali ya chini, basi insha Allah tulikuwa tunaomba tuangalie nasi hapa kama kuna uwezekano Mwenyezi Mungu awafikishe wazee kututembelea insha Allah.
Amin ya rabbil alamin.
Amen.
Ndugu zangu wapenda kheri, kuna mama yetu hapa kwa upande wa kina mama. Hawa watu wa kina hawa ni wadogo. Wapo wengi lakini nafasi hakuna ya kuswali. Nadhani mnaona nafasi hakuna. Na eneo kama unavyoona alhamdulillah, eneo wanalo kubwa, lakini sasa nafasi hakuna ya kufanya ibada. Mama yetu yuko hapa inshallah mama. Inuka mama inshallah. Yeye anasema na yeye dakika moja kwa niaba ya kina mama na wanafunzi wa madrasa ana jambo la kuzungumza kwa ajili ya kadhia hii. Karibu mama. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sisi tupo hapa kina mama kama unavyowaona, tunahitaji msikiti, madrasa na kisima maji hatuna, kama mnavyotuona tunahangaika, kama yupo mfadhili.